Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu, wale wote wapenzi na wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV. Siku ya leo biidhnillahi taala na waleteeni kisa cha kusisimua na kina mazingatio makubwa sana kwa watu wenye akili, kinachozungumzia kipofu wa ajabu. Kisa cha kipofu wa ajabu. Wallahi, sikilize kisa hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nina imani wewe Mkristo, wewe Muislamu, nyote kuna faida kubwa mtakwenda kuipata biidhnillahi taala. Na niwaombe kwa umuhimu wa mada hii, hebu jaribu hii linki kushare na kuwarushia ndugu zako katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp na kadhalika, ili ujumbe huu uwafikie watu wengi. Na mimi sitaki nipoteze muda, tuingie moja kwa moja kwenye kukieleza kisa hiki ambacho kimesimuliwa katika Sahih Bukhari na kimesimuliwa katika Sahih Muslim katika hadithi sahihi kabisa. Katika Sahih Bukhari hadithi 3000, hadithi nambari 3464, na katika Sahih Muslim hadithi nambari 2964 katika Sahih Muslim. Hadithi hii ya sahaba huyo anaitwa Abu Huraira anasema anna thalathatu min bani Israil, inna thalathatu min bani Israil, kulikuwa na watu watatu katika Bani Israil ambaye ni Abrasa. Mmoja huyu alikuwa na ugonjwa wa ngozi mbaranga, wal aqra, na mmoja huyu alikuwa na ugonjwa kwamba haoti nywele, yani ugonjwa wake ni kipara, nywele hazioti. Na watatu huyu wal a'ma, yeye alikuwa ni kipofu. Arada Allahu ay yabtaliyahum, basi Mwenyezi Mungu akataka awape mtihani watu hawa watatu. Sikiliza kwa makini mtihani huu, pengine huenda wewe ushakutokea au mimi au yule akapata kujifunza kutokana na kisa hiki. Fabaatha ilaihim malaka, basi Mwenyezi Mungu akawapelekea watu wale malaika, akawapelekea watu wale malaika. Faata abrasa, mtu wa kwanza aliyemwendea yule malaika alimwendea yule mwenye ugonjwa wa mbaranga ambaye ana ugonjwa wa ngozi. Faqala, akamwambia yule mtu mwenye ugonjwa wa ngozi, fa ayu shay'in ahabbu ilaika, akamwambia wewe ni kitu gani ambacho wewe unakipenda sana? Hapo ulipo wewe, kitu gani ambacho wewe unakipenda sana? Yule mwenye ugonjwa wa ngozi akasema, launun hasana, napenda niwe na rangi nzuri, wa jaldin hasana, na niwe na ngozi nzuri, na niondoshewe hii hali ambayo kwamba watu wengi unaona mimi kinyaa na kuninyanyapaa. Napenda hii hali niondoke. Tazama mwanadamu alivyokuwa na tamaa. Kaulizwa, wewe kitu gani unachokipenda? Angesema tu bwana, nataka tu niwe na ngozi yangu nzuri. Lakini sio nzuri tu, akawa anachagua, anasema ngozi nzuri, rangi nzuri, na niondoshewe hii hali ambayo watu wengi mimi unaona mimi kinyaa. Basi yule malaika akamshika kama anampangusa, ile hali yake kaondoka, akapata rangi nzuri na akapata ngozi nzuri. Kisha akamuuliza swali la pili, fa ayyul malu ahabbu ilaika, akamwambia je, mali gani ambayo wewe unapenda? Yule bwana kipofu akakurupuka tu akasema, al-ibil, mimi napenda kuwa na ngamia. Basi akampatia ngamia mwenye mimba. Kisha yule malaika akamwambia dua yule kipofu, akamwambia barakallahu laka fiha, basi Mwenyezi Mungu atie baraka katika ngamia wako huyu. Yule malaika akawa ametoka ameondoka. Alipoondoka, faata akra, akamwendea yule mwenye ugonjwa ambaye haoti nywele kichwani, hana nywele, ni kipara na ngozi ya kichwa chake haiko vizuri. Akamuuliza kama alivyomuuliza yule, alimwambia ayu shay'in ahabu ilaika, kwamba kitu gani ambacho wewe unachokipenda.
Yule kipofu naye yule mwenye mbaranga, mwenye gonjwa wa ngozi naye akasema sha'run hasana, napenda niwe na nywele nzuri, wayadhhabu anni, alafu naniondoshewe hii hali ambayo kwamba watu wengi mimi niona mimi kinyaa. Basi yule malaika akamshika yule bwana kichwani. Baada ya kumshika, basi nywele zikapatikana na hali yake na ngozi yake ikawa nzuri. Kisha akamuuliza tena, fa ayyul malu ahabbu ilaika, akamuuliza je, mali gani ambayo wewe unapenda? Akasema albaqara, mimi napenda kuwa na ng'ombe. Yule malaika akampatia ng'ombe jike ambaye ana mimba, kisha akamwambia dua kwamba Mwenyezi Mungu aibariki mali yako hii. Yule malaika akatoka sasa, akampata mtu wa mwisho ambaye huyu ndiyo tunayemkusudia kwenye kisa hiki cha watu watatu katika Bani Israel, ambacho ninakwambia ukisikiliza kuna mazingatio makubwa sana utakwenda kuyapata biidhnillahi taala. Basi akatoka, faata al-ama, akamwendea yule kipofu yule ambaye haoni, akamuuliza kama alivyouliza wale, ayu shay'in ahabu ilaika, akamuuliza jambo la kwanza, kitu gani ambacho kwamba wewe unakipenda? Yule kipofu akazungumza maneno ambayo wale wa mwanzo wote hawakuzungumza. Yule wa kwanza alipoambiwa kuhusu nini, akasema anataka na rangi nzuri, niwe na ngozi nzuri, niondoshewe hii hali ambayo watu wamekinyaa. Na yule wa pili alisema vile vile kwamba niwe na ngozi nzuri, lakini kipofu akasema alipoulizwa kitu gani wewe unapenda, akasema an yarudda Allahu ilaihi an yarudda Allahu ilayya albasari fa absirhu an-nas. Akasema ninapenda Mwenyezi Mungu anirejeshee kuona kwangu ili nami niwe nawaona watu. Jambo la kwanza, huyu kipofu kamtanguliza nani? Kamtanguliza Mungu. Tofauti na majibu ya wale wengine waliokuwa wanajibu mwanzoni, kipofu jambo la kwanza kamtanguliza Mungu. Basi yule malaika akampangusa kiusoni, yule bwana akawa anaona, na akamuuliza fa ayyul malu ahabbu ilaika, mali gani wewe unapenda? Akamwambia alghanam, mimi napenda kuwa na mbuzi. Angalau kipofu kwanza hakuwa na tamaa, hakutaka mali nyingi sana, vitu vikubwa sana. Kama leo shekhe, unaweza ukamchukua rafiki yako bado twende mgahawani, mgahawa fulani hivi, hasa wale wenye pesa pesa, alafu mtu anaambiwa bwana, agiza unachotaka. Shekhe, kuna mtu mwingine ukimwambia agiza unachotaka, shekhe, utajuta kuzaliwa shekhe. Hafikirii kwamba huyu kaniambia ninaagiza ninachotaka, mfuko wake ukoje? Mtu afikirii. Yaani shekhe ataagiza vitu hivyo mpaka unasema da, kwa nini nilimwambia aagize ushehe wangu? Ni hatari sana shekhe. Bali watu kama hao duniani leo tunao watu ambao hawana haya, wana tamaa. Wana tamaa shekhe. Basi lakini bwana hakuwa na tamaa, akataka mbuzi tu, akampatia mbuzi, kisha yule malaika akaondoka zake. Alipoondoka yule malaika alikaa kwa muda wa miaka mingi. Yule mwenye alompa ngamia, ngamia akawa na ngamia wengi sana. Alimpa ng'ombe akawa na ng'ombe wengi sana. Alimpa mbuzi akawa na mbuzi wengi sana. Thumma innahu, kisha yule malaika sasa Mwenyezi Mungu akamtuma tena kwa mara pili kwenda kuwapa mtihani. Na hapa ndo naomba unisikilize kwa makini sana katika kipande hiki cha pili sasa. Mungu akamtuma tena yule malaika kwenda kuwapa mtihani wale mabwana. Thumma innahu ata al-abras fi suratihi wa hayatihi. Yule malaika mara hii ya pili akajigeuza, Mwenyezi Mungu akambadilisha yule malaika akaenda katika sura za wale watu kama lilivyokuwa. Kwa mfano, alipomwendea yule kipofu, alipomwendea yule mwenye ugonjwa wa mbaranga, amekwenda kwa sura yake ile ile mwenye ugonjwa wa mbaranga, na akawa na mazingira yale yale kama na mbaranga, yani vile vile alivyokuwa mwenye mbaranga, yule malaika naye akaenda katika hali ile ile kama mtu wa mbaranga. Kisha yule malaika akamwambia yule bwana, alikuwa hamjui ni malaika, akamwambia faqala, akasema rajulun miskina, mimi unaponiona hapa ni maskini, kad inqata bihi ibri alhabli fi safari, akamwambia mimi hapa nilipo nimekatikiwa, nimeharibikiwa na safari yangu. As'aluka billadhi a'taka launul hasana wa jaldul hasana wa mali, na kuomba kwa yule ambaye aliyekupa wewe ngozi nzuri, aliyekupa mali, aliyekupa rangi nzuri, nisaidie angalau ngamia mmoja ili anisaidie kunifikisha katika safari yangu. Huyu malaika kaja kwa act kama kana kwamba yeye ni mgonjwa wa mbaranga kama alivyokuwa yule bwana. Akajua labda kwa mazingatio haya yule bwana akikumbuka yeye alivyokuwa anaweza akazinduka. Lakini wallahi, sikiliza majibu yake. Alimwambia alhuququ kathira. Ama ndugu yangu sikiliza bwana, Imari na majukumu mengi sana, usione hivi shekhe wangu. Anaanza kumpa mpangilio, unajua hapa, unajua ilikuwa hivi, anamtolea nje kwamba imari bwana ina mambo mengi, aongamia, unaona kila mmoja hapo ana jukumu lake, siwezi kutoa hata mmoja. Yule malaika akamwambia yule bwana, kaani arifu, lakini mimi kama ninakufahamu wewe ukuwa mgonjwa wa baranga, wewe ukuwa hivi. Akamtajia mazingira yake yaliyokuwa yale. Yule bwana majibu yake alimwambiaje? Innama warithtu hadha almali kabira na kabiri. Akamwambia, sikiliza bwana, wewe unanifananisha mimi, hizi mali nimezirisi kutoka kwa mababu kwa mababu huko, nimezirisi hizi mali. Yule malaika akamwambia, wa in kunta kadhiba, kama wewe unaosema wewe ni muongo, basi Mwenyezi Mungu atakurudisha kama ulivyokuwa. Kisha baada hapo yule malaika akaondoka. Huko nyuma Mwenyezi Mungu alimbadilisha yule bwana, alimrudisha katika hali yake ya kawaida. Kisha baada hapo akamwendea yule mwenye ugonjwa ambaye haoti nywele, naye akajibu majibu kama aliyojibu huyu mwenye ugonjwa wa ngozi wa mbaranga, kwamba mimi sijui mali yangu ina majukumu, akajibu vile vile. Kisha baada hapo akamwambia, kama unasema uongo, Mwenyezi Mungu atakurudisha vile ulivyokuwa. Na kweli Allah alimrudisha vile vile alivyokuwa. Baada ya hapo akamwendea yule mwenye ugonjwa wa kipofu ambaye haoni. Yule akajitambulisha, mimi maskini, nimekatikiwa na safari na kuomba japo mbuzi mmoja anisaidie katika safari yangu. Sikiliza majibu ya yule kipofu, kipofu wa ajabu kabisa. Wallahi, mazingatio yake, majibu yake na ibra kubwa kwa mimi na kwako wewe. Na hii inatuelekeza kisa hiki kwamba sisi wanadamu tusisahau tulipotoka, tusisahau tulipotoka. Kipofu akamwambia yule malaika ambaye kaeti kama yeye kipofu, akamwambia kad kuntu ama, mimi nilikuwa kipofu mimi, faradda alayya basari, Mwenyezi Mungu akarejeshea kuona kwangu. Akamwambia, sio mbuzi mmoja, mimi ninakuruhusu, chukua utakachoweza, acha utakachoweza. Yani hata kama unataka mbuzi 100, 200, wewe chukua. Yani chukua utakachoweza na acha utakachoweza. Alipozungumza haya, yule malaika akamwambia, sikiliza bwana, mimi sihitaji mbuzi wako wala sihitaji mali. Mimi ni malaika bwana, nimetumwa na Allah nije niwapeni mtihani. Lakini wenzio wale wawili wameferi, wewe umefaulu. Na wallahi ladhim, nikwambieni ndugu zangu Waislamu na hata msio Waislamu, mitihani hii watu wengi sana wanaferi. Leo mtu Mwenyezi Mungu amemjalia mali kidogo, wallahi anamjia ndugu yake na shida, anamjia mtu na jambo, anamjia mtu anamnyonge, anataka shida kusaidiwa, na hiyo uwezo wanao. Lakini wallahi ladhim, ile mambo kusema alhuququ kathira, tuko wengi sana shekhe. Mtu akwambia, bwana haiwezekani bwana, hiyo maana mimi sasa hivi mipango yangu imekuwa migumu, biashara zangu zimesinzia. Si mtu amekuja na shida ndogo tumsaidie, lakini mtu ana mambo mengi sana anayasema shekhe. Ni hatari kweli kweli shekhe. Wallahi ukimwona mtu leo anajitoa akasaidia watu, akawapa watu misaada mbalimbali wenye shida na wasaidia, mtu huyo ni mtu wa kumwambia dua sana. Huyu anaiga mfano huyu kipofu ajabu ambaye leo tumemsimulia hapa. Hakujali mbuzi wangapi, hakujali mali gani, akasema wewe chukua kile ambacho unachokiweza. Mimi na wewe tuko wapi kwenye kisa hiki? Hichi kisa kina mazingatio, lakini kwa watu wenye akili. Maana yake ni kwamba kila mmoja wetu lazima akumbuke tulikotoka, lazima akumbuke tulikotoka. Ulikuwa wapi we shekhe? Mwingine alikuwa vijijini huko, ulikuwa hata nguo ya kuvaa ile huku nyumba kuna madabwada huku. Leo Allah akamjalia akampa mali, basi atakimjia wale watu wanyonge wenye hali kama alivyokuwa yeye, wala hathamini swala kama hilo. Kwa hiyo lazima tukumbuke kule ambapo tulipotoka biidhnillahi taala. Na hii ndio ilikuwa mada ya leo, ndio ilikuwa somo la leo. Kwa hiyo hapa tumalizie hapa, tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa nyingine ijayo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.